Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Mwijaku ameamua kumjibu Aristote.
Majibizano ni mwendo wa kujibizana tu, yani mwanzo mwisho, mwanzo mwenga. Mambo ni mazito sana, usiombe.
Mwijaku bwana na yeye ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa yeye Professor J, naona hapa Fred Vunjabei na wale wanakamati wengine, au sio?
Okay.
Aristote alikuwepo lakini akamwekea X kama tu ambavyo Aristote alivyofanya.
Yep. Kwa alivyofanya kwa manake ushikaji umekwisha, urafiki haupo tena.
Wao wamejifuta.
Lakini hawa watu waga sometimes ni hapa ya maneno tu ya mjini hapo, zakashangaa tena wakaendelea kama kawaida nini hivyo mitikasi. So, unajua wanafanya kwa moment kwamba hivi Steven ni kama vile amemchukia mwenzake, amemwona mjinga huyu, naye kasema kwamba ulikuja bila hela ukataka nini kubebe ubebe chakula, njaa zinakusumbua. Aristote.
Kwanza Mwijaku alitoka amemwaga mke wake, nenda kwenye harusi.
Takuja na chakula usipike. Kwa kama nifungie chakula. Sio kama Aristote kaongeza vitu vingine. Kweli yani nibebe chakula. Unajua ni aibu sana, hizo ni issue za kina mama na wanafanyaga hivyo wengi, unakuta unataka kufungiwa chakula. Kuna mwanamke si ni wapi huko, si Nigeria, si Kenya, alikuwa ni shughuli, ni harusi fulani hivi hapo na pale nini, wanapika mamsosi. Yule mwanamke alikuwa anasimamia msosi, alikuwa ni kama vile ndo mkuu wa mapishi pale, ndiye anasimamia chakula, akawa ameficha kingi sana na nyama nyingi sana na samaki wengi sana. Baadaye imefika anaenda kule anaambia kwa jamani, chakula watu wanahitaji chakula kule, anaambia kimeshaisha, kimeisha. Mwenye shughuli akaamka yeye mwenyewe akasema kwamba haiwezekani. Yaani zile nyama zilizokuwa nyingi, kuku zilizokuwa nyingi, samaki zilizokuwa wengi, wameisha na kuisha sasa hivi. Kweli wameisha sasa hivi. Wakaanza kupekua pekua, wakuta kuna mandoo yamepakiwa sehemu yamejaa chakula. Yule mwanamke anataka apeke kwao, akae na familia yake. Ikawa ni aibu pia, akamwaibisha nini. Mwisho wa siku ndio hivyo, wanawake ndio wanafanya kingi, samaki wamejaa, nyama zimejaa kwenye mandoo manini, kapakia sehemu katunza, lakini kwa ameshaambia chakula kimeisha nini, kimepelea, si tumeshagawa si nini.
Chakula kingi.
Yule akasema hapana, haiwezekani. Wakabidi waende yule mwenye shughuli, yani zile gharama chakula kile chote cha hela yote, afu ndio watu wapelee wengi hivi. Kwa ndio kagua kuta watu washaweka na store wamesubiria baadaye, si nini, beba chakula tembea zake hivi. Kama amemwaibisha, aibu ikawa juu yake. Kwa hiyo Mwijaku naye anataka chakula abebe.
Mwijaku bwana yeye alikuwa anataka chakula bebe. Sasa Mwijaku bwana baada ya kuposti hiyo picha akaja akaandika kwamba fact, kobe hutunza busara yake kwenye gamba lake. Muda wake mwingi hutumia kufikiria. Kamwe usichukie watu wanaokuonea wivu, lakini uheshimu wivu wao kwa sababu wao ndo wanaofikiria kuwa wewe ni bora kuliko wao. Anasema wivu ni compliment. Kwenye maisha jinsi unavyofanikiwa ndivyo unavyochukiwa, jinsi unavyochukiwa ndivyo jinsi unavyofanikiwa. Hayo maneno yalisadiki katika michezo ya Olimpiki mwaka 1912. Ana maneno ya busara, lakini mwamba akianza kuongea hapo ndo
Unachanganyikiwa sasa, ndio Mwijaku huyu.
anasema kwamba katika majira ya kiangazi mnamo mwaka 1912 katika mji mkuu wa Sweden, anasema kwamba mashindano ya Olimpiki yalifanyika na kijana James Francis Tope mwenye umri wa miaka 12 alikuwa akishiriki kwenye kupeperusha bendera ya Marekani. Asubuhi ya siku yake ya mashindano aliamka na kwenda kwenye roka yake ya viatu kuchukua viatu ili aende kwenye mashindano. Alipofika akakuta watu wameiba kiatu kimoja na wamemwachia kiatu kimoja na yampasa kwenda kwenye mashindano. Huyu mwalimu kwamba huyu ni mwanadamu mwenye mwili wa sungura ila ana moyo wa tembo. Anasema Jimmy alienda kwenye garbage, chombo cha taka, akakuta kiatu kikubwa, akakichukua kisha akarudi ndani akatafuta soksi nyingi akavaa. Na kuwa ni viatu viwili tofauti kwa rangi na saizi tofauti. Muda wa mashindano ulipofika, Jimmy alishinda medani ya dhahabu kwa kuvaa viatu viwili tofauti. Hii inatuonesha majira yako yakifika, Mungu huwageuza maadui kuwa msumari Na wewe kuwa nyundo. Jifunze kulalamika ni dalili ya kushindwa, na kulalamika ni kama kutapika. Unajisikia vizuri baada ya kutapika, lakini unakuwa umewakela wale walio karibu yako. Umejifunza nini kwenye hiki nilichokiandika?
Mwijaku.
Mwijaku huyo.
Kwa hiyo manake aliyelalamika Aristote amewakela watu. Kulalamika ni sawa na kutapika. Unajisikia afadhali wewe, lakini wale ambao waliotapika wakiwa wanakutazama wanajikeleka, wanachafuka moyoni. Kwa hiyo manake
Nimependa sana hii historia yake ya nani huyu jamaa. Yaani Mwijaku ana akili, nasema sasa mimi kwenye kuongea.
yeah. Si ndio ile
Yaani unajua mimi pia nilikuwa niseme tu kweli, nilikuwa ni moja kati ya watu ambao nilikuwa sitaki Mwijaku akae na mic muda mrefu kwenye harusi ya Aristote. Yaani nilikuwa naogopa, yani alikuwa akiongea, mimi sijui.
Angalia
Kwanza alipofika tu akampiga dongo Diamond. Nikasema huyu tayari hapa hamna kitu.
tayari kimeshaumana.
Hamna kitu hapa. Akaongea, sikilizeni, sikilizeni, tulieni. Nina jambo la muhimu. Nikasema yani
Tunakuelekea.
alipoanza yani akaanza kuongea mpaka MC akasema, haya Mwijaku sijui nini. Sasa alimwambia kimafumbo kwamba bwana time. Mwijaku akasema hakuna, niache niongee. Leo ni siku ambayo jamaa akasema kimeumana.
Mwijaku yani kwa hata sio MC akapewa tu nafasi nini kidogo, lakini anataka atawale.
Mwijaku anang'ang'ania nafasi ya kuhubiri huyu.
Yani ndio sio kama unampa lift mtu afu anataka au anapiga na honi. Acha napiga honi mimi hapo. Kuna watu mimi nataka nipiga honi mimi. Basi inakuwa sio shikaji. Kwa hiyo Mwijaku
Nimependa historia yake, anasema huyu jamaa aliyeibiwa kiatu kwa kuzaniwa kwamba atashindwa, lakini akavaa viatu viwili tofauti na akapewa medani kwamba we jamaa ni hatari.
okay. Kwamba dhahabu alishinda mbio manake. Kwa hiyo anasema kwamba ni mtu fulani ambaye alikuwa na mwili wa sungura lakini moyo wake ni wa tembo. Yaani alikuwa na mwili kama sungura lakini moyo wake ni kama vile tembo. Anavumilia, anakubali, yani anakubaliana na vitu. Sema okay fresh wameniibia basi fresh, tuache tu nitafute alternative nyingine. Tashiriki ndani nitashinda. Mwenyezi Mungu pia akamsaidia akashinda. Kwa hiyo ni Mwijaku kaandika ujumbe huo kwa mafumbo mazito sana. Kwa hiyo nakusema kwamba sometime bana, sio kulalamika tu na kutoa hoja zako nje kwa sababu watakuonea huruma watu. Sometimes unaweza kuwa wakela, yeye anahisi hivyo. Lakini yeye Aristote kashafikisha ujumbe wake nje, na umeshafika kwa raia, kwamba umekosea pia Mwijaku, kaa kwa kutulia.
Sasa kwamba Aristote naye amesahau alichokifanya kwenye birthday ya Gigy Money, malipo ni hapa hapa. Ya Aristote ni ali ila unajua kweli haya maisha bwana.
Okay? Gigy akamind.
Ameongea point sana. Kwa Gigy Money unajua Aristote aliongea maneno ya shombo sana.
Zingua sana.
Amenituma Bigi. Nije hapa ni pakuja hapa.
Hapa hawezi akaja Diamond hapa. Big hawezi
Alafu baadaye alivyo na moyo mgumu akaingia ndani.
Hapa akaingia ndani. Gigy Money akamind vitu kama vile. Lakini ndio hivyo, ndio maisha. Wajisahau watu wanaongea yani ile kwa kumfresha mtu fulani, lakini inakuwa sometimes unamkwaza mwingine.
Kweli.